Kuwakaribisha wahudumu wetu. Basi tusimame wote, tutaimba wimbo nambari 12 kutoka katika vitabu vyetu vya nyimbo za Kristo. Wimbo nambari 12. Msifu Mungu wa neema. Tuimbe. Msifu Mungu wa neema. Enyi viumbe popote, wa juu pia msifuni.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Baba uketie mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu unatupenda upeo. Tusamehe tulipokosea, tunakuja mbele zako, tupokee tulivyo. Neema yako itufunike kupitia damu ya mwanao Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo naomba kushukuru, amina.
Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote. Bwana.
Basi ni wakaribishe katika kwa muda huu tutakuwa na somo na mambo machache hapa. Tutasoma mambo kutoka katika kitabu cha Zaburi sura ya 149 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tano. Somo letu kabla ya ibada linasema turejee madhabahuni. Madhabahu ni sehemu ambapo tunakutana na Mungu kwa ibada, kwa njia ya maombi na kutoa shukrani zetu mbele zake. Na kwa sababu hiyo, kila mmoja tunapaswa kuwa na muda kwa ajili ya maombi, kuwa na muda kwa ajili ya kusoma neno lake na kuomba. Isipite siku hujafanya hivyo. Jenga madhabahu yako kila siku. Unapoamka kabla hujafanya shughuli yoyote ile, omba, omba Bwana azidi kukutangulia kwa yale unayokula kukabiliana na siku hiyo. Bwana atusaidie, kwa sababu madhabahu ndiyo itakayoleta suluhisho hata katika changamoto tunazokumbana nazo. Mungu anatamani kila wakati tumwite katika changamoto zetu, na si changamoto tu. Unapokumbana na changamoto ndio unakumbuka Mungu, lakini uwe na mazoea ya kujenga madhabahu wakati wote. Mwite Mungu mahala popote unapofanya shughuli zako. Kwaya zetu tunawahimiza pia kujenga madhabahu. Siku ya zoezi ambayo tumekubaliana kama kwaya, wakati mwingine tusije tukatumia tu kujifunza nyimbo, pia tunaweza tukaitumia kwa ajili ya maombi. Sasa mkasema siku ya leo ilikuwa ni siku ya zoezi, lakini siku hii tutakutana kwa ajili ya maombi tu. Kuna mengi ambayo Bwana ataingilia kati, Bwana atasaidia, kwaya zetu zitainuka, lakini familia zetu tunapokuwa tukifanya hivyo, na mimi kuna mambo mengi ambayo yatawezeshwa na yatafanikiwa kama tukijenga madhabahu. Usije ukaacha kuomba, na watoto wako wakishazoea hili eneo kwa ajili ya maombi, watakuwa na heshima kule utakapofika, hawataleta mchezo.
Nitapandisha kwa maiki hautaona, maiki
Lakini ni kwa sababu tu watoto wanaleta mchezo hapa ndani ya kanisa, kwa sababu hatujajenga mazoea hayo ya kuwa na madhabahu ya kuomba kila muda ambao tumekubaliana.
kwenye sasa kama nilivyo basi.
Kwa hiyo Mungu atusaidie tunapofanya hivi. Kama vijana pia, jenga madhabahu kila wakati. Muombe Mungu, isije ukafika sehemu ukasema kwa sababu mambo yangu naona yamenyoka. Hata mtu hata wewe baba au mama ukasema kwa sababu naona familia yangu inaenda vizuri, basi nisiombe. Endelea kuomba kwa sababu maombi ni silaha. Haleluya. Maombi ni silaha. Jenga madhabahu wakati wowote, kwenye biashara, kwenye kilimo, kwenye mifugo yako. Endelea kufanya hivyo na Bwana ataendelea kukusaidia. Kwa hiyo nimetangulia kusema hayo ni tunapokwenda kusoma Zaburi ya 145, 149 sote, na ule mstari wa kwanza hadi wa tano. Ugundue ya kwamba madhabahu ni eneo ambalo tunakutana na Mungu na Mungu anakuwa karibu nasi, na si kwamba Mungu anashuka, bali sisi ndio tunaoinuliwa zaidi ili tukutane na Mungu katika mawasiliano kwa njia ya maombi. Tutasoma kitabu cha Zaburi sura ya 149 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema, haleluya, mwimbieni Bwana wimbo mpya, sifa zake katika kusanyiko la watauwa. Israeli na amfurahie yeye aliyemfanya. Wana wa Sayuni na wamshangilie mfalme wao, na walisifu jina lake kwa kucheza, kwa matari na kinubi wamwimbie. Kwa kuwa Bwana awarizia watu wake, huwapamba wenye pole kwa wokovu. Watauwa na waushangilie utukufu, waimbe kwa sauti kuu vitandani mwao. Kwa hiyo unapoamka asubuhi, jambo la kwanza kabla hujaweka mguu wako chini kwa ajili ya kuanza shughuli zako, Bwana anatamani tuimbe shukrani, tuimbe nyimbo za furaha na tuanze siku yetu na majukumu yetu tukiwa tumejikabidhi kwa Bwana. Bwana atubariki sana. Tunapokwenda kwa ajili ya maombi, tutasimama na wimbo namba 46. Mwimbaji karibu, tutaimba wetu wa kwanza na wa mwisho. Tutakwenda kwenye maombi kabla hatujaendelea na ibada. Kama hitaji yako pia unatamani unapokwenda kwa ajili ya maombi haya, kuna jambo ambalo unatamani Bwana akusaidie, utapiga hatua moja mbele, ishara ya kwamba unakaribia Mungu ambaye anasikia ombi lako, anasikia hitaji lako, na yeye peke yake ndiye anayeweza kukusaidia, ndiye anaweza kukushindia pia. Kwa hiyo usiogope, usiogope, piga hatua mbele hapa, na kama ni shauku yako utaeleza Mungu ndani ya nafsi yako wakati ukiwa ukiomba, eleza hali yako kwa Mungu peke yake, ndiye anaweza kuingilia kati na kutatua changamoto yako. Wimbo namba 46.
Miguuni pake Yesu,
Maneno yake tamu, mahali palipo heri, niwepo kila siku. Miguuni pake Yesu, nakumbuka upendo na hisani yake kwangu imenivuta moyo.
Letu wa pili na wa mwisho tunapoendelea kuimba Kama ni shauku yako, natamani Mungu akusaidie kuifikia hatua.
Miguuni pako
Kama kuna jambo unaomba Mungu aingilie kati, sogea.
nitazame makubwa
Bwana Bwana atasikia haja yako, atasikia kilio chako, ataona uso wako, ataona uso wake jinsi.
nione uso wako. Bwana
Kama
nione
sogea, naomba sogea hapo.
nimeona aliye haki yangu.
Kila mmoja tunafahamu tunacho tamani Bwana tusaidie. Kama shauku yako pia, na siku ya leo tunatamani Bwana aingilie kati mambo yetu. Sogea, tutaomba kwa pamoja. Tutakapokuwa tukiomba, eleza haja yako. Mungu yuko pamoja nasi na yuko tayari kutusaidia kwa changamoto tunazopitia. Siku zote endelea kuita, endelea kujenga, kwa sababu usije ukaacha, maana maombi ni silaha, na bila maombi hatuwezi tukashinda vita hii, maana ni vita ambayo hatupigani kwa silaha za kibinadamu, tunapigana kwa silaha ya neno la Mungu peke yake. Maana hata walioshinda walishinda kwa sababu ya neno, au hawakupenda maisha yao hata kufa, walishinda kwa neno. Kwa neno peke yake tutashinda. Kwa hiyo kwa maombi na kwa kusoma neno la Mungu usije ukayaacha. Hizi ni silaha ambazo zinatushinda katika vita yetu ya kiroho. Tunapokwenda kuomba, endelea kuomba ndani ya nafsi yako, endelea kumwambia Mungu hitaji lako. Tuombe. Baba yetu na Mungu, Mungu wa mbingu na nchi, asante kwa ajili ya mchana huu wa leo. Nimekueleza tena kwa siku ya leo, tukaribie mbele ya kiti chako cha enzi, tulete maombi yetu mbele zako. Ni wewe peke yake ambaye unajua changamoto tunazopitia. Yuko mtu mmoja katikati yetu anajisikia hali yake hayuko vizuri, lakini Bwana, tunaamini ya kwamba magonjwa yote, changamoto yoyote ile, dhiki yoyote ile, hatuwezi kututenga na upendo wako. Tunakaribia kwako, tunakusihi, ingilia kati kwa ajili ya mama yule, ingilia kati kwa ajili ya kijana yule, ingilia kati kwa ajili ya binti yule, ingilia kati kwa ajili ya mzee huyo ambaye amepiga hatua mbele zako, hajapiga mbele zako, lakini kwako anaeleza hali yake ndani ya moyo wake. Ikiwa hitaji lake ni kusamehewa dhambi, ikiwa hitaji lake ni kuondolewa, ni kuoshwa na kutakaswa uovu, makosa na dhambi alizotenda, Bwana, tunaungana kwa pamoja tunakusihi, kutano lote hili tunaposogea, tusamehe na turejeshe tena, ili siku zote tukaendelee kujenga madhabahu, tusije tukakuacha, maana hapo tunapata ushindi, tunapata wokovu pia. Tusaidie, ingilia kati kwa ajili ya familia zetu, ingilia kati kwa ajili ya changamoto mbalimbali tunazokumbana nazo. Bwana, wewe ndiye unayeweza kutatua. Simama Bwana kwa tutetee, kwa sababu hakuna mtetezi mwingine. Hata awaye yote angekuja angetusaidia, ingefika mahali ya kukata tamaa, lakini wewe ni shujaa ambaye huwezi kukata tamaa na huwezi kutupungukia. Dhihirisha makuu yako, tukauone uso wako. Tufute machozi ambayo tumeumizwa kwa muda mrefu, tupanguse na uoshe na kutusamehe na kututakasa na kutusimamisha tena, ili tukasimama imara kwa ajili ya kulitangaza jina lako. Asante kwa kuwa umesikia, asante kwa kuwa umetenda mambo makubwa kwa ajili ya mtu fulani katika siku ya leo. Sasa tunapokwenda kwa ibada, takasa mioyo yetu, tukubali mbele zako, na yale ambayo tunayasikia na kusikia kwa siku ya leo yakapata kibali machoni pako. Tufunike sote, tubariki, tuangazie nuru za uso wako, kwa kuwa tunaomba katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Mm.
Bwana asifiwe.
Shikilia kwa muda kanawaka hivi.
Sabato njema.
Aha.
Sabato njema.
Njema sana.
Sabato njema.
Jamani, inakuwa njema afu nyuso zetu zinatia huzuni hivyo. Tabasamu, tabasamu. Tuone mwangalie jirani yako ili upate kutabasamu, usicheke, tabasamu. Jamani, msalimiane, msalimie jirani yako. Wengine tumefika tumekaa hata hatujasalimiana. Jamani, sabato njema. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Amina. Basi kwa nayo furaha kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupatia sabato ya leo. Sisi kama idara ya wana wa kike, wana wa kike mnasemaje? Wana wa kike mnasemaje? Amina. Ambao tuko hapa mbele tunawakilisha wana wa kike, basi wengi wenu wamekaa huko nyuma. Nitaanza na utambulisho. Atakayetetea somo la sadaka anaitwa Jesta Ngailo, wapungia shiki mkono. Atakayetumegea mkate wa uzima anaitwa Luciana Mgaya, wasalimia washiriki. Atakayetetea fungu kuu anaitwa Esther Chaboma. Nami mwenyekiti wenu wa siku ya leo naitwa Mary Mwashanga. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa kike mtabasamu basi. Basi kwa muda huu namkaribisha aliyejiandaa na somo la fungu kuu, na baada ya fungu kuu tutasimama na wimbo nambari 144. Karibu.
Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote Bwana ni
Fungu letu lina mstari wa 2 mstari wa 10. Nayo inasema, maana kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu alitutengenezea ili tuenende nayo. Nitarudia tena, inasema, maana kazi ya mikono yake tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu alitutengenezea ili tuenende nayo. Bwana abariki. Amina.
mwema.
Basi tutasimama wote, tutaimba wimbo. Ninasikia unaponena nami, lakini kweli na
Msikiki. Tunaomba mtusaidie kwenye kunguruma, lakini siku nyingine. Basi kwa muda huu tukae makini tuweze kumsikiliza aliyejiandaa kwa ajili ya neno la uzima.
Tu kazi ya mikono ya Mungu. Tumeumbwa katika Kristo Yesu ili tutende mambo yaliyo nini? Yaliyo mema. Tumesikiza fungu kuu. Tu kazi ya mikono, tu kazi ya mikono ya Mungu. Tumeumbwa katika Kristo Yesu ili tutende matendo yaliyo mema ambayo tangia awali Mungu alituumbia tuenende katika hayo. Tuombe. Baba Mtakatifu, rafiki yetu mwema, uketie mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu unatupenda. Tunakuja mbele zako, tunaomba utufundishe wewe kupitia Roho Mtakatifu, huku ukitusamehe dhambi zetu na kutuosha kwa damu ya mwanao iliyomwagika msalaba wa Kalvari. Asante, nitumie nami kama chombo tu. Neema yako inifunike. Na kushukuru kwa ajili ya haya, kwani nimeomba katika jina lako Yesu, amina. Tu kazi ya mikono ya Mungu. Tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tutangaze matendo yaliyo mema. Nina kisa kifupi kilicho katika hali ya utangulizi, lakini awali ya kisa hicho nikirejelea katika fungu kuu linalosema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu alitengeneza ili tuenende hayo. Waefeso 2:10. Tunaposoma hili fungu kuu tunarejelea kwenye habari ya Mtume Paulo kwa kanisa la Efeso, kwa watakatifu wa Efeso. Anawaambia kwamba wao ni kazi ya mikono ya Mungu, waliumbwa katika Kristo Yesu ili watende matendo yaliyo mema. Lakini ukienda katika Efeso 2:1 anasema hapo awali walikuwa wafu wakienenda katika hali ya dunia ya ulimwengu ule au ulimwengu huu. Lakini sasa baada ya kumpokea Kristo, Paulo anarejea kwa watakatifu walioko Efeso, anawaambia tu kazi ya mikono ya nani? Tu kazi ya mikono yake. Tumeumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo yaliyo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Ninapoongelea habari ya kanisa la Efeso, chukulia ndo kanisa la Efeso leo Nzovwe. Ninapoongelea juu ya habari ya watakatifu wa Efeso, chukulia watakatifu wa leo ambao ni wewe na mimi kwa neema ya Kristo, maana hatuna haki ya kujiita watakatifu ila kupitia damu yake. Sasa basi, Paulo anatukumbusha kwamba kabla hatujampokea Kristo tulienenda katika hali ya ulimwengu, lakini sasa tumempokea Yesu. Tulivyompokea Yesu tunaambiwa sasa sisi sio wale wa nini wa kale, sisi ni wazaliwa wapya katika Kristo Yesu, ambao sasa tunaenda kuishi katika hali ya kutenda matendo yaliyo mema. Katika maisha yako ninaamini kwamba kuna vyakula ambavyo unapendelea. Inawezekana ni chipsi, nyama choma, soda, haijalishi si vinywaji vizuri, havina afya ndani yake, lakini inawezekana unapendelea. Unajua kwa nini unapendelea? Unapendelea kwa sababu mwili wako una uhitaji. Kama mwili wako ungekuwa huna uhitaji, usingependelea vitu kama hivyo. Kwa sababu mwili wako unahitaji, unajikuta unapendelea. Na wakati mwingine umekuwa ukipitia katika dhama fulani ambayo inakuletea msongo wa mawazo mkubwa, lakini ili kufariji mwili wako na kujipa matumaini kwamba haya yaliyokuja hajanidhuru, inakupelekea kutafuta chakula fulani unachopendelea na kukaa mahali fulani tulivu, ukatumia kile chakula na hicho kinywaji, na huku ukijifariji kwamba sijapata shida yoyote kupitia lile lililoniletea shida ndani ya mwili wangu.
Lakini nataka nikwambie si kweli. Mwisho wa siku unaangukia patupu. Kichwa cha somo langu kinasema hivi, matamanio ya nafsi. Matamanio ya nini? Ya nafsi. Nimeongelea habari ya vyakula hapa ambavyo vinaweza vikafariji wakati tunapitia wakati mgumu. Lakini kulingana na kichwa changu cha somo kinachosema matamanio ya nafsi, unaweza ukajiuliza matamanio ya nafsi yako sasa hivi ni nini? Unapotazama ulimwengu ulivyokwenda mbali, unaposikia tetesi za vita kila kona, unaposikia vifo pande nne za dunia, ajali za kila aina, matamanio ya nafsi yako ni nini? Unapoona upendo wa wengi unapoa, amani hamna, hata katika familia, matamanio yako ni nini? Matamanio yako ni nini? Matamanio yangu ni nini? Lakini kabla sijaendelea huko, naomba tufunue pamoja Wakorintho wa pili 5:17. Msomaji wangu naomba unisaidie. Wakorintho wa pili 5:17. Yeyote aliyepata basi anaweza kasoma.
Nasema hata ingekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Amina. Nenda nami tena Galatia 6:15. Aliyepata nasoma.
Nasema kwa sababu kutahiriwa si kitu, wala kutokutahiriwa, bali ni
Amina. Ninapoongelea habari ya matamanio ya nafsi, ninakupeleka, nimesoma hayo mafungu, tutaelekeza katika mambo matatu haya. Ninapoongelea juu ya habari ya matamanio ya nafsi, na kupeleka moja kwa moja kwamba Mungu leo anajibu kwamba unastahili kuwa na matamanio wapi? Si katika dunia hii, wala si katika ulimwengu unaopita huu uliochafuka, ambao uko ukingoni. Lakini mwandishi wetu wa somo ametuletea mambo matatu ambayo katika hayo mambo matatu tunaenda kumuona Mungu. Anatuambia kwamba ameleta KK tatu. KK tatu, K ya kwanza anasema hivi, kutambulika. Kutambulika. Katika K ya kwanza yenye kichwa kinasema kutambulika, tunakutana na Kevin. Kevin ni mtu tu kama vile ulivyo wewe. Anasema yeye ana neno alilolileta leo kwetu. Anasema hivi, ikiwa sijitambui siwezi kumtambua Mungu. Ikiwa sijitambui siwezi kumtambua Mungu. Na ikiwa humtambui Mungu huwezi kujitambua. Sasa nina swali kwako. Je, wewe ni nani? Je, mimi ni nani? Je, sisi ni nani? Wenzetu wa Efeso wa kipindi kile walijiita kwamba ni watakatifu wa kipindi kile. Sisi ni akina nani? Huwezi kujitambua kama wewe ni nani ikiwa hujamtambua Mungu, lakini pale utakapomtambua Mungu utajitambua wewe ni nani. Lakini tumesoma mafungu hapa, haya mafungu yanatuelekeza kwamba ukiwa ndani ya Kristo umekuwa kiumbe kipya. Na tukumbuke kwamba Paulo ametuelekeza kwamba sisi tu kazi ya mikono yake, tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tutende matendo yaliyo mema. Amina. Tu kazi ya mikono ya nani? Kazi ya mikono ya Mungu. Tumeumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo yaliyo mema. Sasa jiulize, wewe ni nani? Ikiwa wewe ni mtakatifu wa leo, basi umeyavua yale matendo ya awali, umeyatupa huko, umeyavaa matendo mapya, maana umekuwa kiumbe kipya ndani ya nani? Ndani ya Kristo. Lakini ukienda katika Biblia, Petro amekuwa na majina Anayotuita sisi wafuasi wa Kristo tunaomsubiri Yesu mara ya pili au watakatifu wa leo, anasema sisi ni mzao mteule. Amina. Eti sisi ni mzao mteule, eti wewe ni mzao mteule. Tena anasema ni miliki ya Mungu ili uweze kuzitangaza fadhila za Mungu. Lakini kuna majina mengine anasema sisi ni askari wa Yesu. Tena anasema sisi ni wajumbe wa Mungu na hatimaye wafuasi wa Kristo. Lakini Paulo anatuambiaje? Ikiwa sisi tunaitwa majina kama haya, basi tunapaswa kutenda matendo yaliyo mema, maana sisi ni viumbe katika Kristo. Lakini kama wewe sio kiumbe kipya ndani ya Kristo, si rahisi kuwa na majina haya. Lakini matumaini yangu kwangu kwamba kila mmoja wetu leo anatamani kuitwa majina kama haya, mzao mteule ambao Mungu alituandaa kupitia sisi wengine waweze kupokea baraka. Amina. Nikitoka katika neno kujitambua, nimewaletea KK tatu. Amesema katika hizo tunapata majibu kwamba ni kina nani. Kabla sijaenda K nyingine, nataka nikuelekeze kisa. Sio kisa, ila kwa ufupi kwamba wapo watu katika dunia hii wanatafuta umaarufu wa duniani, na katika kutafuta umaarufu wamejenga nyumba za kifahari, wamenunua magari ya hali ya juu, lakini pia wanavalia mavazi ya nadhifu ya gharama kubwa, lakini yote wakitafuta nini? Umaarufu wapi? Duniani. Na katika kutafuta umaarufu duniani, tunaona mwisho wa siku hawa watu wakipitia changamoto kidogo wanakuwa hawana matumaini kabisa, kwa sababu walitafuta umaarufu kwa nani? Walitafuta umaarufu katika dunia hii. Lakini sisi watu wa Mungu tunatakiwa kutafuta umaarufu kwa mtu mmoja tu, na tutakapotafuta umaarufu kwa huyo, hata itokee tukayumba, bado kutakuwa na tumaini. Amina. Nenda nami katika Zaburi ya 52 mstari wa 7. Tutajifunza kitu hapo, habari ya kutafuta umaarufu. Tutafute umaarufu wapi? Maana katika dunia inatoweka.
Kumbe huyu ndiye mtu yule asiyefanya Mungu kuwa nguvu zake, alijitumainia wingi wa mali zake na kujifanya hodari kwa madhara yake.
Amina. Tunaona Daudi anatuambia kwamba huyu ndio aliyetumainia nini? Mali zake. Huyu hakuweka tumaini kwa Mungu. Lakini nakwambia mwisho wa siku mtu kama huyu akidondoka huwa hana tumaini. Maana maisha ya dunia ni ya kitambo. Tumaini letu ni maisha ya umilele. Lakini nenda nami katika kitabu cha Ayubu 1:8. Ayubu 1:8.
Mmoja anasema, kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyu mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mtu aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Sasa hapa tunamuona Ayubu ambaye alimtegemea Mungu. Yaani hata kabla hajaanguka yeye aliishi maisha ya kumtegemea Mungu. Lakini wakati ulifika, hakuna asiyejua kisa cha Ayubu. Lakini wakati ulipofika, mali zake, watoto wake, vitu vyote vikaisha, hatimaye na yeye afya yake ikayumba, lakini bado tumaini lake lilikuwa kwa Mungu. Tujifunze kumtegemea Mungu. Tukimtegemea Mungu atakuwa tegemezi hata katika nyakati ngumu, nyakati za hatari. Hatutachoka kama vile wa duniani wanavyochoka. Maana kuna watu ukimtazama unaona tumaini hana kabisa. Lakini habari gani kwako wewe ambaye unamtambua Yesu? Kwa unayemtambua Yesu, tumaini linatoka kwa Kristo peke yake. Ila kama huna Kristo, tumaini litatoka kwa nani? Na ndio maana tunaaswa tuifanye kazi ya Bwana kungali mchana, maana kuna watu hawajamtambua Kristo na hawana tumaini. Mimi kuna mmoja niwahi kutana naye, tena sio mmoja, ni zaidi ya mmoja, anasema kwamba ninajua kabisa nikishakufa ndio mwisho wangu. Lakini Mwadventista unajua kabisa kwamba wewe ukifa kuna tumaini hata ng'ambo ya nini, ya kaburi. Kwa hiyo tumaini lililo zuri ni kuwekeza maisha kwa nani? Kwa Kristo peke yake. Lakini inawezekana ukawa umemtambua Kristo ila hujajisalimisha kikamilifu kutembea naye. Hapa napo hapana tumaini. Ikiwa umemtambua Kristo, basi jisalimishe, tembea naye, Ukiwa na tumaini kwamba nipo naye daima, na yeye anasema hata kuacha hata ukamilifu wa dahari. Lakini ninampenda Mungu. Mungu ukimtegemea yeye atakuheshimisha. Kuna wakati mwingine tumetafuta heshima kwa wanadamu, hizo heshima huwa zinapotea tu, wala zina nafasi. Hebu tafuta heshima kwa Mungu. Heshima atakayokuheshimisha Mungu ni tofauti na heshima ya mwanadamu. Nenda nami katika Yohana 12:26, tutapata neno hapo lenye matumaini. Yohana 2:16. 12, 12 samani, 12:26.
Yohana 12:26 anasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo, ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Amina. Anasema hivi, mtu akinitumikia anatakiwa nilipo na yeye awepo. Alipo Kristo ndipo na wewe uwepo. Tena anasema ukimtumikia hata Baba atakuheshimu. Hakuna heshima nyingine zaidi ya heshima inayotoka kwa Mungu. Samahani, sikuambia muda nilioanza somo, niliona ni saa 6 kasoro. Kwa hiyo naomba tuvumilie, msije mkasema nimekula muda wenu. Kwanza ni jambo la heri kukaa miguuni pa Yesu tujifunze habari zake. Amina. Wapo wengi wametamani kuiona siku ya leo, hawapo. Tumesikia ajali zilizotokea Mbeya. Wale watu walipanga mipango mingi, hawapo. Habari gani mimi na wewe tuliopata neema ya kuja leo hekaluni? Basi Mungu atubariki. Ninaenda katika K ya pili, inasema kuhusiana. Hii inatuambia kuhusiana. Mwandishi anatuambieje? Inawezekana uko katika hali ya upweke, na kwa sababu uko katika hali ya upweke, sio upweke wa kibinadamu, ila upweke ambao huenda hakuna tumaini ndani yako. Lakini anasema kwamba kuna muunganiko ambao unaweza ukaupata wenye joto. Muunganiko huu ni muunganiko gani? Ametupa katika Yohana 15:5. Yohana 15:5.
Yohana 15 na mstari wa 5 anasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Amina. Anasema yeye ni mzabibu na sisi tumatawi. Na anasema tukikaa ndani yake tutazaa sana. Kama tunakumbuka hili somo, hata Sabato iliyopita mhubiri alielezea hili somo. Kwa hiyo tunaona kabisa kuzaa kwetu sisi ni kukaa ndani ya Kristo. Nenda nami katika Zaburi 91:1. 91 mstari wa kwanza anasema hivi.
Anasema, aketie mahali pa siri pake Aliye Juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Okay. Aketie mahali pasiri pake aliye juu akaa katika uvuli wake Mwenyezi. Hivi uvuli ni kivuli. Kwa ule wangu mdogo najua ni kivuli. Anasema ukikaa mahali pasiri pake Muumba, umeketi katika uvuli wake. Lakini ukiendelea katika Zaburi 91 anasema kwamba atakustiri kwa manyoya yake, atakufunika ili akuepushe na mshale wa uovu. Yaani maana yake ukiketi mahali pasiri pake aliye juu, yeye atakustiri juu ya hila za yule mwovu shetani. Kaa mahali pasiri pa Mungu, kaa miguuni pa Yesu, ndipo penye usalama. Nenda nami katika Kumbukumbu la Torati 11:22. 11:22. 11:22.
11:22 anasema, kwa kuwa kwamba mtashika kwa bidii maagizo haya yote niwaagizayo kuyafanya, kumpenda Bwana Mungu wenu na kutembea katika njia zake zote na kushikamana naye.
Amina. Nenda nami katika Zaburi hiyo 91, naomba nisomee mstari 14 na 15. Zaburi 91 14 na 15.
91:14 na 15 anasema, kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, Kwa kuwa amelijua jina langu. Ataniita nami nitamuitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza.
Amina. Amesema kwa kuwa umekaza kumpenda atakuwa pamoja nawe. Tena amesema utamwita atakuitikia. Kumbe kuna kukaza kumpenda. Kuna mwandishi anaposema kwamba kuna kukaza kumpenda, kumbe kuna wakati naweza nikampenda Mungu, lakini kuna wakati magumu yakinipiga ghafla nikageuka. Lakini yeye anasema utakuwa ukaze. Manake hata uwe katika hali ya ugumu kiasi gani, lakini jicho lako lielekee kwa nani? Kwa Mungu. Amesema yeye atafanyeje? Atakuitikia utakapomwita. Katika somo hili la matamanio ya nafsi, mwandishi ametuletea neno moja la Kiingereza anasema abide. Abide. Ili neno abide, kabla sijalipambanua, ninaomba kwanza niwaletee neno kusudi. Neno kusudi itakuwa ni moja ya kati ya yale maneno matatu niliyowaletea: kujitambua, kuhusiana na hitimisha na kusudi. Lakini tumeshajifunza kitu kwamba ukijitambua utamtambua Mungu. Kuhusiana unahitaji muunganiko na Kristo, na muunganiko na Kristo, mwandishi anasema ukae ndani yake na yeye ndani yako, ndipo utaweza kuzaa zaidi. Lakini pia anasema kwamba kukaa ndani ya Kristo ukae siku zote, sio kwa nyakati fulani. Kuna mwingine anaweza kukaa kwa sababu hali imekuwa shwari, hali ikiwa ngumu anatoka. Niliwahi kutana na rafiki yangu mmoja alipitia changamoto fulani, akasema hivi, nimepitia hili jambo ni gumu, sasa hivi namweka kwanza Yesu pembeni, nitamrudia. Sasa unaona, kwa hiyo mambo magumu yanaweza katupelekea kumweka Yesu pembeni, lakini Yesu unaweza ukalinganisha na nini? Kaa katika Kristo, kaa siku zote, kaa hata ukamilifu wa dahari. Amina. Anatuambia kwamba kusudi. Kusudi hapa ninakutana na kisa cha binti mmoja anaitwa Nancy. Ninapoenda kuhitimisha zile herufi tatu za KK tatu, nakutana na Nancy. Nancy ametupa kisa. Huyu Nancy akiwa na miaka 4 alikuwa anapitia nyakati ngumu kwa wazazi wake. Babake alikuwa akimpiga sana huyu mtoto. Si, yani ni kama vile tuseme mzazi alikuwa akirudi nyumbani amelewa, anaweza kafika akakuta mtoto amefanya kosa kidogo, anamtandika bila kumuonea nani huruma mtoto. Na hicho kitu kilimpelekea huyu binti kujisikia vibaya. Na alipofikisha miaka 8 ilionekana Nancy ana tatizo la ukiziwi, kitu ambacho kilimletea shida sana moyoni mwake. Lakini Nancy akaweka ahadi kwa Mungu, akasema, Mungu, ikiwa wewe utaniponya, mimi nitajitoa kufanyeje? Kukutumikia. Ashukuriwe Mungu, Nancy akawa amepona ule ukiziwi. Alipotimiza miaka 15, nijua mtasema amina. Alipofikisha miaka 15, Nancy alianza kumtumikia Mungu. Na alimtumikia Mungu, lakini alikuwa na hofu. Alikuwa na hofu kubwa kwamba nitafanyaje hii kazi ya Mungu. Hiyo kitu inatokea kwa sababu sisi ni dhaifu, sisi wakamilifu. Lakini Nancy alikusudia moyoni mwake kwamba hata iwe vipi bado ninaweka kusudi kwamba mimi nahitaji kumtumikia Mungu. Sasa basi, unapoongelea habari za Nancy, kumbe hata sisi tunatakiwa kuweka kusudi. Usipoweka kusudi sio rahisi kufanyeje kumtumikia Mungu. Lakini ninapokuwa namuongelea Nancy, ninajiuliza juu ya umri wake alipokuwa mdogo, lakini bado anajitoa kuifanya kazi ya Mungu. Sijajua habari gani mimi na wewe kwa muda tulioketi kanisani tunajitoaje kwa Mungu. Lakini ninapoendelea na hili fungu, naomba ninapoendelea na hiki kisa, naomba tusome Zaburi 32:8, 32:8 alafu na Isaya 49:5 hadi 6.
Isaya 32:8 anasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri, jicho langu litakutazama.
Amina. Zaburi inatuambia kwamba nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, tena jicho langu likikutazama. Nancy alikuwa na mashaka juu ya habari ya utendaji wa kazi ya Mungu kwamba nitafanyeje, lakini kumbuka alishaweka ahadi baada ya kupokea muujiza kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo inawezekana hata leo likawa ni swali kwako kwamba nitafanyeje, lakini kumbuka Mungu leo anasemeje? Nitakuonyesha njia utakayopaswa kuiendea, na huku jicho langu likikutazama. Utapitia nyakati ngumu, lakini jicho la Mungu likikutazama kuna matumaini. Nenda nami katika Isaya 49:5 hadi 6. Isaya 49:5 hadi 6.
Mstari wa 49 fungu la 5 hadi ngapi?
5 hadi 6.
Mstari wa 6 anasema, na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili nimletee Yakobo tena na Israeli wakusanyike mbele zake tena. Maana mimi nimepata heshima mbele ya macho ya Bwana, na Mungu wangu amekuwa nguvu zangu. Mstari wa 6, naam asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu, ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa. Zaidi ya hayo utakupewa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata misho ya dunia.
Amina. Ninaomba mwingine anisomee tena Timotheo wa pili 2:15. Timotheo wa pili 2:15. Timotheo wa pili 2:15.
15 anasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli.
Amina. Anasema Timotheo kwamba hiyo jitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa na nini? Na Mungu. Mtendakazi usiyekuwa na sababu ya kutayari. Lakini sana tuambieje, usiogope, ni neno dogo wewe kuitwa mtumishi wangu. Ni neno dogo wewe kuingia kutumika shambani mwa Bwana. Tena anasema jitahidi. Kuna jitihada. Mungu ana sehemu ya kutenda, lakini na wewe una sehemu ya kutenda. Mungu anahitaji kuona moyo uliojitoa ili Mungu afanye kitu ndani yako. Amina. Tunapoenda kumsubiri Kristo mara ya pili, tunapaswa kujitahidi kuonekana tumekubalika mbele za nani? Mbele za Mungu. Watenda kazi tusio na sababu ya kutahayari. Tena tusiogope, maana yeye yupo pamoja nasi. Amina. Ninawaleta sasa kwenye neno lile abide. Leo nitaongelea Kiingereza. Amina. Mkipokee hivyo hivyo. Cha msingi Kristo ainuliwe, mimi nishushe chini. Abide anatuambia kwamba naanza na A, anasema always. Always hapa anasema hivi, kila wakati tafuta uwepo wa Mungu. Mathayo 6:33. Mathayo 6:33. Kila wakati.
Anasema, bali tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mtazidishiwa.
Amina. Tutafute kwanza ufalme wa mbinguni na hayo mengine tutafanya nini? Tutazidishiwa. Nancy alijitoa kumfanyia Mungu kazi. Neno la pili linasema believe. Amini katika ahadi zake. Yohana 15:7. Yohana 15:7.
15:7 anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa.
Amina. Anatukumbusha tena kwamba tukae ndani yake na yeye akae ndani yetu, na lolote tutakaloomba tutatendewa. Haya, ninakuja kuna neno jingine. Intimately, kama nitakuwa nimetamka sawa, twende. Intimately, tembea na Yesu kwa ukaribu. Yohana 15:4.
15 anasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Amina. Tunakumbushwa tukae ndani yake na yeye ndani yetu. Kuna neno linalofuata la tatu anasema depend. Depend anasema tegemea nguvu zake. Wakorintho wa pili 12:9. Wakorintho wa pili 12:9. Wakorintho wa pili 12:9.
Korinto ya pili sura ya 12 na mstari wa 9. Naye akaniambia, neema yangu yakutosha, maana uwezo wangu hutiririka katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu.
Amina. Nenda nami katika Matendo 2:25. Paulo hapo anaambiwa kwamba neema ya nani? Neema ya Kristo yatosha. Hicho kisa ukisoma, Paulo alikuwa ameomba jambo mbele za Mungu. Alisema nami nalimsihi mara tatu, lakini jibu alipewa nini?
Kwamba neema yangu ya nini yatosha. Kumbe mambo mengine tutaomba, Mungu anaweza sikutendee, lakini kwa kuwa neema ya Kristo inatosheleza katika hilo, unatakiwa kuipokea, maana neema ya Kristo ni zaidi ya mahitaji mengine. Matendo ya Mitume 2:25.
2:25 nasema, maana Daudi ataja habari zake, nalimwona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume, nisitikisike.
Amina. Hapo tunamwona Daudi anaelezea jamani, anasema alimuona Bwana mbele yake daima siku zote. Anasema kwa kuwa alikuwa mkono wake wa kuume ili asifanye nini? Asitikisike. Hakuna mtu asiyejua habari ya visa vya Daudi, mambo mengi aliyopitia, kuanguka na kuinuka kwake. Lakini anasema katika yote alikuwa anamuona Bwana. Vita vilivyokuwa vinatokea, jinsi Mungu alivyokuwa anampigania Daudi. Na sisi tufike hatua tusemeje? Namuona Bwana nini mbele yangu, kwa kuwa nimemweka mkono wangu wa kuume. Sasa wakati mwingine tunamweka Mungu mkono wa kushoto, tunashindwa kumuona Bwana mbele yetu. Kuna wakati changamoto zinatokea, ile changamoto baada ya kuitazama, unatakiwa usiitazame changamoto, mtazame Bwana mbele yako, ila kwa kuwa umemweka mkono wako wa kuume. Ili neno la tatu anasema endure, kama nitakuwa nimesema sawa. Kuwa na imani thabiti. Waebrania 10:23. Waebrania 10:23.
Waebrania 10:23 nasema, na mshike sana ungamo wa imani yetu, lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu.
Amina. Anatuambia tushike sana ungamo, maana Mungu wetu ni nani? Ni mwaminifu. Anasema hivi, kama matawi tunahitaji majira ya kuhisi utupu kabisa, ili tujenge muunganiko thabiti na wa kina kwa shina la mzabibu. Nyakati kama hizi hutusaidia kukumbuka Mungu ni nani na kumruhusu kuwa Mungu katika maisha yetu. Tukizungumza naye wakati mtulivu peke yetu pamoja naye, tutahisi uwepo wake kupitia neno lake. Ndipo tutaanza kujisikia salama vya kutosha kupata uponyaji, nguvu, tumaini na amani na hekima. Tunaambiwa kwamba kwa kuwa sisi ni matawi, kuna wakati tunahisi nini? Utupu. Na ni kweli, hakuna mtu ambaye hajapitia wakati wa kujiona ni mpweke, tumaini alipo. Lakini mwandishi anatukumbusha kwamba tuelekee tumaini kwenye nini? Kwenye neno lake Mungu. Kupitia neno lake Mungu, Mungu ndipo anakuwa karibu naye, anakuwa karibu nawe. Pale ambapo utaelekeza akili kusoma neno lake, Mungu anakuja kuongea nawe na kukupa faraja. Na anasema mwisho tunapata nguvu na nini? Na uponyaji. Yesu alipoamua kuwatembelea Martha na Mariamu, Martha alikuwa na shughuli nyingi za maandalizi. Lakini Mariamu aliamua kuketi miguuni pa Yesu na kusikiliza Yesu alisema. Lakini Mariamu aliamua kuketi miguuni pa Yesu na kumsikiliza. Yesu alisema, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya mambo mengi, lakini kitu kimoja kinahitajika. Na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Luka 10:41, ili utasoma kwa wakati wako. Tunaambiwa kwamba hapa tumeletewa kisa cha Martha na Mariamu. Hakuna asiyejua hiki kisa. Tunajua kabisa kwamba Mariamu alikuwa ameketi pale Yesu alipotembelea kwenye familia hii. Mariamu alikuwa ameketi kumsikiliza Yesu anachosema, lakini Martha alihangaika kushughulika amwandalie nini Yesu. Lakini ilikuwa ni somo kutufundisha kwamba tunatenga muda mwingi sana kushughulika na mambo ya dunia ambayo hayana uzima wa milele. Lakini kumbe tunachotakiwa kuchagua ni kimoja, kuketi miguuni pake Yesu. Anasema hivi, nini jambo moja ambalo Martha alihitaji? Angalia kile Ellen G. White anachosema katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Jambo moja ambalo Martha alihitaji ilikuwa ni utulivu, roho ya ibada, kiu ya kina kwa ajili ya ujuzi, maisha ya umilele na neema kwa ajili ya baraka za kiroho. Alihitaji kuweka nguvu kidogo sana kwa ajili ya mambo yanayopita na zaidi kwa ajili ya yale ya milele. Anatukumbusha kwamba tuweke nguvu kidogo kwa ajili ya mambo ya nini yanayopita, lakini akili yetu tuelekeze asilimia kubwa wapi? Katika mambo ya umilele, mambo ya kimbingu.
Anasema hivi, pindi tu tuwezapo kujenga urafiki wa karibu na Mungu, nafsi zetu hupata riziko kiasi kwamba huanza kuishi maisha yenye maana na kusudi. Waefeso 2:10, hiyo tumeshaisoma. Inatukumbusha kwamba sisi ni kazi ya Mungu, tuliumbwa katika Kristo Yesu kwa ajili ya matendo mema ambayo Mungu aliyatayarisha tangu awali ili tuenende ndani yake. Urithi wa Kristo hauhusu kile tunachoacha nyuma, bali ni kuhusu jinsi tunavyoishi leo. Wewe na mimi ni wamishonari na mabalozi wa ufalme wa milele. Anasema urithi wa Kristo haangalii kile tunachokiacha, bali kile tunachokianza. Kwa maana hii haangalii maisha yaliyopita. Haijalishi ulitanga mbali kiasi gani, ulimkosea Mungu kiasi gani, lakini pale tu unapoamua kudhamiria moyoni mwako kwamba sasa nataka kuambatana na Kristo, Kristo anakitazama hicho, haangalii maisha yaliyopita. Kwa tuangalie wakati unaofani sasa, tumgeukie yeye. Amina. Urithi wako ni nini? Anasema sorry. Kama kazi bora ya Yesu, hatimaye nasi alipata uponyaji, upendo wa kweli, amani, furaha, kukua, kufanywa upya na kusudi katika Kristo, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yake. Kwa neema ya Mungu, Nancy sasa ni mzungumzaji wa kimataifa, mwandishi na mtangazaji wa podcast, na anafanya kazi kwa ajili ya Bwana katika makao makuu ya kanisa ulimwenguni. Safari yake bado inaendelea na si kamilifu, lakini anaamini katika ahadi ya thamani kwamba yeye alianza kazi njema ndani yake atakuwa mwaminifu kuikamilisha mpaka siku ile, mpaka siku Yesu Kristo anaporejea. Tumesoma kisa cha Nancy. Nancy anasema kwamba safari yake bado inaendelea, lakini anasema kwamba hiyo safari ambayo bado inaendelea, anajua kukamilika
Kukamilika kwa safari, anasema kukamilika kwa safari hiyo ni mpaka Kristo anaporejea mara ya pili. Safari yetu ya Kristo bado inaendelea. Kweli tumetoka safari ya mbali, lakini bado hatujafika mwisho wa safari. Tunachotakiwa ni kustahimili na changamoto zilizopo katika safari mpaka pale tutakapomwona Kristo akirejea mara ya pili. Anasema hivi, tunapotafuta kujisalimisha na kumpenda Yesu kikamilifu kwa akili, mwili na roho zetu, nafsi zetu zitapata shauku ya kina na yenye maana zaidi ya kuona utukufu wa Mungu. Musa alionyesha shauku ya pekee kwa Mungu, nionyeshe utukufu wako, Kutoka 33:18. Hilo fungu utasoma mwenyewe kwa wakati wako. Anasema hivi, ni tamaa yenye thamani kiasi gani kila ombi lililokuwa limejibiwa, lakini aliendelea kuona kiu ya baraka kubwa zaidi ya upendeleo wa Mungu. Sasa aliomba ombi ambalo hakuna mwanadamu aliyewahi kufanya hapo awali, na kusihi unionyeshe utukufu wako. Musa mtumishi wa Yeye. Matamanio ya nafsi zetu hutoweka na huanza kuishi maisha yanayompa Mungu utukufu. Mpendwa, uliumbwa kwa ajili ya zaidi ya kuishi tu na kuwepo. Unao utume na wito wa kiungu. Kabla ya kutungwa katika tumbo la uzazi, Mungu alikutayarisha ili uwe ushuhuda wa habari njema na neema ya wokovu katika ulimwengu huu unaoteseka. Bwana anataka umkabidhi matamanio yote ya nafsi yako ili akubariki baraka zibubujikazo za milele. Iwapo kama uko tayari, nyosha mkono wako. Tutoke na kisa cha Nancy. Nancy alikuwa na shauku ya kuifanya kazi ya Mungu, hata kama hofu ilikuwa imetanda moyo wake. Wakati mwingine aliwaza, nitaanzeje? Sidhani kama kuna mwanadamu ambaye hafikiri hivyo kwamba nitaifanyaje kazi ya Mungu. Lakini kumbuka, wewe huna uwezo wa kuifanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ni Mungu mwenyewe hushuka